What I can say is that I have been able to visit the scene where there was wreckage of an helicopter, and I have seen six bodies which are still on site. The police are still investigating the scene, and we are expecting the crime unit, serious crime units, to join us in a few. We have a number of ambulances. I want to thank the police. They have already been site. They are continuing with the evidence analysis. What I want to appeal to our people is that let us give the police and avoid interfering with the scene where the wreckage of the helicopter is. Now, we hope the police will expeditiously be able to finish the processing so that we can move these bodies from, because there is rain, there is mud. So we expect the police to fast track what the evidence they are collecting so that when the bodies are being taken to mortuary, they have finished their work. And we hope at least before 8 to 9, the body should have been moved from this place. Anataka nishukuru wananchi wa hapa kwa sababu wakati hii janga la ilipatikana walikuwa wa kwanza kufika. Naambiwa kuna mtu mmoja karibu aokolewe, mtu mmoja ambaye tume karibu mmoja wawili ambao karibu waokolewe, lakini walipata other injuries ambaye after 30 minutes one of them passed on because there were no attendance of emergency services. So kitu ambaye nataka nishukuru wananchi, wakati tunaendelea kusema pole kwa wale ambao wamepoteza wapendwa wao ambao tumeona mili yao, ni kuwauliza tu tukue watulivu, tusaidie, tukitaka kusaidia ndio hii mambo iharakishe, tujaribu kutokaribia pale ambapo polisi wanafanya uchunguzi, ndio tuwapee nafasi ya kuharakisha, kwa sababu hata nao wanataka kuharakisha. Mnaona giza imefika sasa, ni saa 1 karibu na dakika 30. Mimi nataka niwaulize wananchi na niwashukuru kwa kujitolea. Najua wengi wenu mmejitolea, mmejaribu vile muwezavyo, na tunaomba, unajua huu ni msimu wa mvua na tunajua eneo hii ni forest, hii Nandi North ambaye forest ni kubwa. Mchana leo kwa sababu nilikuwa eneo hii mahali inaitwa Chepterwai, kulikuwa na ile mist mingi ilikuwa katika eneo hili. So nataka niulize pia wale marubani na wale wanaendesha mandege zetu, tafadhali tuzingatie hali ya anga kwa sababu kuanzia usiku, the whole day hapa kaunti ya Nandi imenyesha mfululizo kuanzia asubuhi mpaka saa hii, hata mnapoona inanyesha. So I want to kutuma risala za pole. Tutatarajia polisi wakamilishe uchunguzi. Mi naomba wananchi wangu tusikuwe na ile speculation, wacha tungojee uchunguzi kamili. Polisi wako na documents, watuambie wakishamaliza uchunguzi ni nani na nani ambao tumepoteza katika ajali hii ya ndege, lakini tusikuwe wale wa kwanza wa kukimbia na kupost kwa social media kusema fulani na fulani tumempoteza. Haitasaidia sisi, itaumiza wanafamilia ambao wanatarajia wenzao. So I want to appeal, na kwa sababu na nataka niwaulize tafadhali, kwa sababu police are on site na sisi wengine najua iko watu wengi wamejitokeza. Tafadhali kama uliona, na nafikiri polisi wataendelea na investigation, kama uliona jambo ambayo inaweza saidia uchunguzi, nafikiri polisi watakuwa hapa hata mpaka kesho, utoe ile statement ndio hata polisi waangalie, kwa sababu kuna watu pia walikuwa wamepiga hiyo helicopter picha wakati ilishuka pale juu kabla haijatoka, na tumeona hizo picha katika mitandao. Kama kuna mtu ulifika.
So kwa majina naitwa Engineer Kipchirchir Mosonik, sana sana ni Kipchirchir Felix. Na leo asubuhi ilikuwa tunaelekea kule Endebess Mount Elgon kwa one of the artists alikuwa na event kule. So mheshimiwa asubuhi aliniambia tunaenda event and akaniambia tunakuja kukupick Eldoret. So when we came, alichoose kwenda huko kwanza, then the pilot akanikujia hapa airstrip, the captain. After kutupick hapa tumeenda kufika Endebess. I think the pilot alikuwa anafaa kurudi mapema, so akachukua mheshimiwa na part of the crew from kule Emurua Dikirr, nadhani ni majirani na watu wa pale nyumbani na cameraman huyu ni Kosgei. And sababu sisi tulikuwa tunakuja Eldoret with the PA, that is Ruben, ilibidi tumechukua gari ya kukuja mpaka Kitale, which was tukuja tuchukue gari yetu itulete mpaka Eldoret. But unfortunately kitambo tukifika Kitale tunapata information ya kwamba kuna accident imetokea Chopper.
So wakati mlikuwa kwa hiyo chopper, mli experience any problem ama what was the experience like?
Actually, I cannot say much about the problem ya chopper sababu pia mimi sisemi nimetumia chopper sana. Nimetumia tu kidogo, so siwezi jua what are some of the technicalities zinaweza tokea kwa chopper. So, but what I know, the captain alikuwa na haraka pia. Nadhani alikuwa anafaa kurudi Nairobi. That's the only thing I know.
Today having met Mheshimiwa, alikuwa na kwa mood gani ama alikuwa aje leo?
Actually, we met with Mheshimiwa. I bid him the last goodbye. Akipanda kwa chopper, and he was one of the happiest person. And in fact, he was happy kuniona nimefika kule. Kwa sasa nasikia tu roho yangu ni mzito, and I say rest in peace, Mheshimiwa. Ru nemie chumindet.
That's really hard. Nick, why? Why so early? Why so early, Nick? Kalenjin community, it's very hard to believe this. Ng'wan. It's very hard to believe that Ngong is no more. My best friend, Nick, photographer, is no more. Tuliongea naye asubuhi akaniambia anaelekea Mount Elgon, but now, why? Why too early? Ene siko bororietab Kalenjin Kipsigis keluseni chito. Chito nekakong'et koit somewhere keker kele kaketiengei community. Why is this happening to us Kipsigis? Why every time we are losing our kingpin? But now the entire Kalenjin, the music industry, tumekubali. Let's believe it. But it's very, very hard, very devastating. Why, Nick, tukaongea na wewe asubuhi? Mbona tukaongea asubuhi and now you are no more? Okay, it's well and good. It's hard to believe, but we have to believe because that is the only way. But it was unexpected. Bororietab Kalenjin, ongimutyon, ongetulian, kakiyan kele kakwapenak. But now we have a big question to ask ourselves. Why us Kalenjin? 2008 we lost. We lost a giant, a pillar of Kalenjin. Now 2026 we are losing another one. We have a big question to ask ourselves. Johana Ngong Ngeno, Carlos, Nick, SportPesa, you guys, may your souls